Shalom mtu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Nataka leo nikufundishe kwamba hizi ndoto sita ukiona zimetokea kwenye maisha yako, jua utapoteza watu muhimu maishani mwako. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 15 na 16, Mungu anasema anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, pale tunapolala kitandani kwenye usingizi, hufunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa nataka nikwambie, unapoota hizi ndoto sita, jua watu muhimu watapotea kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, simu inavunjika. Simu ni ishara ya mafanikio. Simu ni ishara ya mawasiliano. Simu ni ishara ya kubeba taarifa juu ya maisha yako. Simu ni connection yako na watu wengine. Kwa hiyo unapoona imevunjika, ina maana kuna namba zitapotea, kuna vitu vitapotea, kuna majina yatapotea, lakini pia pesa itapotea. Kwa hiyo pesa unapoteza, lazima ununue nyingine. Lakini kuna namba zitapotea ulizokuwa umesave kwenye simu. Lakini pia muda wako utapotea, lakini utapata changamoto ya kuwa na hofu. Lakini pia utajenga changamoto ya kupata hasara. Kwa hiyo sasa haya yote yanakufanya upoteze badala ya kujenga na kupata kile kitu unachokihitaji hapa duniani. Sasa unapoota hiyo ndoto, usichukulie poa. Anza kuwa makini na simu yako, lakini pia anza kuwa makini na watu muhimu kwenye maisha yako. Anza kuwa makini na maamuzi yako juu ya watu, ili usije ukawapoteza watu muhimu kwenye maisha. Cha pili, unashangaa unagombana na mwenzi wako. Unapoota unagombana na mwenzi wako, kugombana ni ishara ya utofauti, ishara ya kukosa amani, ishara ya kuvunja mahusiano, ishara ya kupoteza kile kitu ulicho nacho. Kwa unapoona unagombana na mwenzi wako, jua kuna possibility kubwa ya adui kuingilia ndoa yenu. Kumbuka shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, Yohana 10:10. Kwa hiyo sasa unapoona umeanza kugombana ndotoni wewe na mwenzi wako, chukua hatua. Usichukulie poa, kwa sababu Mungu anakuwa anakuonya uchukue hatua ili muweze kutengeneza. Kama ni kukaa kuzungumza, lakini pia kama ni kubadili tabia isiyofaa, lakini pia ni kama ni kuchukua maamuzi ambayo yatawafanya muishi kwa furaha na amani. Kitu cha tatu, unashangaa unakataliwa au unagombana na wazazi. Kukataliwa au kugombana na wazazi ni ishara mbaya sana, sababu ile huwa inakutengeneza upoteze ile baraka ya Mungu. Inakutengeneza ukose furaha na uwezekano wa kuishi miaka mingi hapa duniani. Upoteze ule utu na ukuu ambao ungepata, ambao ungetokana na baraka. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Isaac alipombariki Yakobo, Yakobo akawa mtu mkuu. Chukulia Ibrahimu alipombariki Isaac, Isaac akaja kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo baraka za Mungu kupitia wazazi zina nguvu. Tunapoona tumegombana naye, ndio maana hata nakufundisha kwenye ulimwengu wa kawaida, usije ukabishana na mzazi, usije ukamdharau mzazi, usije ukampuuza mzazi, wala kumfanyia kitu chochote, wala kumsema kwa lolote lile, bila kujali anatimiza haja zake au si haja zake za maisha yako. Usiangalie hicho. Wewe una maisha yako, una uwezo wa kuanzia chini na ukawa mtu mkuu, bila kujali mtu yeyote alikukosea vipi. Wewe mwazie mema, mbariki na msaidie hata kama inawezekana kumsaidia. Lakini kitu cha nne, unachana Biblia. Kuchana Biblia, Biblia ni nani? Ni Yesu. Kumchana Yesu ina maana ni kuondoa furaha kwenye maisha yako, kuondoa amani, kwa sababu yeye amesema yeye ndo njia, yeye ndo mchungaji mwema Yesu. Kwa hiyo unapochana Biblia unaondoa hatima kubwa, unaondoa maamuzi sahihi, unaondoa. Yaani kwa hiyo unajikuta sasa kwenye system ya maisha yako hekima hakuna, vile vipawa vyote vya Roho Mtakatifu vinaondoka. Unashangaa unaanza kuvurugikiwa kwa sababu uwepo wa Mungu tena haupo kwenye maisha yako. Kwa hiyo utakuta unawapoteza watu muhimu. Lakini tano, unapokuta unakimbia kanisa, kukuta kwamba umekimbia kanisa ndotoni, au kanisa kila wakati unaenda limefungwa, au unafukuzwa kanisani, ni ishara ya kwamba unapotea kwenye uwepo wa Mungu. Kumbuka kanisa ni Yesu mwenyewe. Kanisa limeumbika kuwakutanisha watu watakao kuwepo kwa ajili yangu, nami nitakuwa katikati yenu, ambaye ni Yesu alisema. Lakini pia kanisa ni kama Eden. Ukikumbuka kipindi kile cha Adam na Hawa walipokosea wakatenda dhambi, wakafukuzwa kwenye Eden, wakajikuta wako uchi Na wanajificha ficha. Kwa hiyo kumbe kukimbia kanisa ni kubaki mtupu na kupoteza ile neema ya Mungu. Lakini pia utawapoteza watu muhimu, kwa sababu Mungu ndo huwa anawaleta watu sahihi. Kwa hiyo ombea ili uharibu mipango ya adui. Sita na mwisho, unashangaa unagombana na watumishi wa Mungu. Kugombana na watumishi wa Mungu, watumishi ni malaika wa Bwana. Wale wanatumika na Mungu kusaidia watu wengi, kuwafungua, kuwaokoa, kuwabariki, kuwatoa kwenye changamoto na matatizo. Kwa unapoona unagombana nao, ina maana unaleta migogoro na Mungu, unajitenga, unakuwa karibu, unakuwa bila mtii. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba kiburi hutangulia maanguko, lakini unyenyekevu hutangulia kuinuliwa. Unapoota ndoto hizi, chukua hatua. Mungu anakuwa na mpango na wewe wa kutaka usipoteze watu muhimu. Chukua hatua ili Mungu akusaidie. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.